Usimzuie mtu riziki yake, wala usiwe sababu ya mtu kutopata riziki yake, wala usiwe sababu ya mtu kutoipata haki yake hapa duniani. Mauti lazima itakuwa sehemu. Mimi ninachoamini IPM, according na hilo andiko, kila utakachokifanya duniani kina nini? Kina malipo, na hayalipwi mbinguni. Mungu analipa duniani. Ulipo mbinguni huko ya nini huko? Unalipwa hapa hapa. Ndio maana kuna watu wako Oysterbay pale, wana manyumba makubwa, wana kila kitu, vijana wadogo tu, lakini hawana maisha, hawana amani, wanakunywa madawa usiku na mchana, kwa sababu Mungu aliwapiga. Kuna mambo mengine Mungu anapiga watu, hawawezi kuombewa na mtu yeyote wakapona, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anashiriki hapo. Tendeni haki popote ulipo pale, tenda haki. Usifurahi mtu kuonewa, na wewe unaona anaonewa unakubali. Usikubali mtu afungwe kwenda jela kwa sababu yako wewe umepewa fedha. Utateseka maisha yako yote duniani hapa, utapata amani. Wako watu ni maprofesa lakini kama wenda wazimu. Wako watu ni viongozi wakubwa wa serikali lakini hawaeleweki, kwa sababu kuna matendo mabaya wamewafanyia watu. Watu wa Mungu. Mungu anasikia kila unalolifanya na anajibu kila unalolitenda, liwe jema liwe baya. Kwa hiyo jifunze kutenda mema kwa watu kulikoni kulipiza visasi na kuwafanyia watu ubaya, kwa sababu una cheo, kwa sababu una mamlaka, kwa sababu uko serikalini, kwa sababu wewe una authority, kwa sababu unasikilizwa, kwa sababu unaheshimiwa, kwa sababu unalindwa. Vyote hivyo havitakusaidia kwa kumtendea mtu baya. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti yako mlangoni mwako kwa kutenda mambo yasiyofaa kwa watu wanyonge.